Kwamba mimi mwenyewe katika mazungumzo yangu yote zile audio
Mhm. Mhm.
ndio ninaonekana kama namlaumu Vladimir Putin, namlaumu kwa vitu vingi kwa hili tukio ambalo limetokea, na nimefafanua sana mpaka nimefika sehemu nikaacha, maana sasa nikaona niache kwanza niende na mambo mengine ya huko huko Niger huko kwa ndugu zetu kwa Afrika Magharibi.
Eh. Mhm. Eh. Eh.
Ndio bwana amefanya makosa, sijui kama utakuwa umelipitia hilo, sababu hapo kwenye huo uchambuzi wako kuhusu Daudi na huyo Yoabu na Abneri, eh?
Mhm. Eh, Abneri.
Abneri kwamba kuna busara fulani kubwa sana imetumika, kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Daudi aliona kama vile huyu bwana amenifanyia mambo makubwa, lakini pia alisita kumuua kwa sababu ya uzito wa mtu mwenyewe na mambo ambayo amemfanyia kiongozi mkuu wa jeshi la Israeli
Ah. Aha. Na uhusiano waliokuwa nao.
na uhusiano aliokuwa nao yule bwana. Sasa namuuaje huyu bwana rafiki yangu, ila kanikwaza,
Mhm.
kisa namuuaje? Sasa akaona kama vile yani itakuwa ni kitu ambacho kwanza rafiki yako afu mchapakazi unamuuaje sasa?
Eh. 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 Mhm.
Basi jamaa ikabidi afanyaje? Ikabidi amwache, lakini roho inamuuma.
Eh.
Busara kubwa sana hizo, maana busara pia ni uvumilivu.
Mhm. Eh. Mm.
Baadaye sasa alivyokuwa anakufa akamwambia mtoto wake, kwa sababu alijua kabisa mtoto wake, yani mtoto wake yeye kumuua yule sio jambo, ni jambo ambalo anaweza angelifanya kwa uwepesi zaidi kuliko baba yake, sababu mtoto wake na yule bwana hakuna mahusiano sana, umeona?
Aha. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ikabidi sasa yeye atekeleze hilo swala la kumuua yule kamanda, jukumu la baba yake.
Ah. Mhm.
Sasa angalia busara ambayo ameitumia Suleiman tena hapo, ambapo mimi ni kulingana wewe ulivyonieleza nilivyoiona hiyo busara hapo.
Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Suleiman na yeye akasema hawezi kumuua moja kwa moja, akampa masharti.
Ndio. Ah.
Yaani ni nafasi imetolewa
Aha.
kwamba bwana
Mm.
kuna moja mbili tatu, hebu acha fanya hivi na hivi na hivi na hivi, au acha hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Ah.
Sababu pia mwenyewe Suleiman asingemvaa na kumuua kwa sababu baba kafanya. Lazima kuna utaratibu aliuweka ili hata mbele za watu,
Mhm. Ndio.
mbele za watu wengine ambao wanamfahamu huyo bwana huyo nani Yoabu,
Yoabu.
hata mbele ya umma wanasema jamani, huyu bwana alifanya moja mbili tatu.
Mhm.
Baba akamwambia moja mbili tatu.
Mm.
Baba akaniachia maagizo hili na hili na hili na hili.
Ndio.
Sio, umeelewa? Sasa maana ni kwamba alipompa yale masharti ya kufanya, alimpa muda
Ehe. Ndio. Aha.
wa kujitafakari, muda wa kujifunza.
Ndio.
Lakini baadaye yule bwana akawa amejisahau, akavunja yale masharti ambayo alipewa na Suleiman.
Eh. Mhm.
Hajui kama ni hekima ambayo tu ameitumia Suleiman.
Yeah.
Lengo la Suleiman ni ili apate kithibitisho,
Aha.
yaani apate haki mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye huyu bwana tumempa muda wa kutosha, lakini imeshindikana, basi anastahili kuuawa.
Mhm.
Akamtuma huyo bwana na huyo nani alimtuma? Umesema
Anaitwa Benaya.
Benaya akatuma kwenda kumuua
Kumuua ah, Yoabu.
Suleiman. Huyo kumuua huyo Yoabu.
Aha.
Sasa kule jamaa akamkuta yupo kanisani.
Eh, eh.
Unajua kuna busara zipo hapa zimefanyika hapa. Ndio hicho ambacho mimi nimekuwa nikikitetea sasa.
Mhm. Eh.
Nimekuwa nikikitetea na kukisimamia dhidi ya Prigozhin.
Aha.
Wakati mwingine pia kutuelewa sisi watu wachambuzi na kueneza kachukua muda kidogo.
Mm. Ni kweli.
Mtu akikurupuka hivi hivi anaweza akapata shida.
Aha.
Okay, sawa. Bwana jamaa kama nenda kamuue, jamaa akaenda kule akuta jamaa yupo kanisani. Watu toka nje, jamaa akagoma.
Mm.
Si ndio?
Eh, eh. Eh, ndio.
Toka nje jamaa, toka bwana nje tuongee bwana. Ah, mimi sitoki bwana.
Aha.
Jamaa aliyetumwa kuua akaona yaani ni mwage damu ya mtu kanisani.
Eh, eh.
Haiwezekani. Akarudi.
Ndio.
Akarudi kwa nani?
Ehe.
Kwa Suleiman.
Kwa mfalme.
Bwana Suleiman, ile kazi ulionipa ya kwenda kumuua yule bwana,
Mm.
nimemkuta yuko wapi?
Yupo kanisani.
Yupo kanisani. Nitamuuaje kanisani sasa?
Mhm.
Sasa Suleiman anasema sasa, wewe nenda kamuulie huko huko. Kwa sababu tayari alikuwa imefika mwisho. Nenda kamuulie huko huko.
Eh, huko huko.
Mhm.
kanisani. Kwa hiyo kuna zile nafasi ambazo huwa zinatolewa kwa watu wa namna hiyo.
Yeah.
Kuna kauli kwamba kikao kilichokaa Prigozhin cha tarehe 29 mwezi wa 6 2023 kwamba Putin aliwaita makamanda wote
Mhm. Ah. Mhm.
wa Wagner 35 ikiwemo na Prigozhin mwenyewe,
Eh.
alafu baadaye akawataka, akawaambia kwamba anataka abadilishe uongozi.
Mhm.
Wanasema kulingana na mchambuzi mmoja hivi anaitwa Sinani, mimi sijamfuatilia sana, inawezekana baadaye akawaambia nataka nibadilishe uongozi wa kundi la Wagner, nyie msiwe viongozi kabisa, uingie uongozi mpya, kwamba wale mabwana kwa sababu uongozi wa Putin ameitoa, Prigozhin mwenyewe na baadhi ya wenzake wachache wakagoma,
Eh. Mhm. Aha. Ah.
yani hawakukubaliana na Vladimir Putin baadhi ya mawazo yake juu ya uendeshaji wa kundi la Wagner.
Mm. Mm.
Sasa wakaja lakini taarifa ambazo tulizipata za haraka, sababu awali ni awali,
Eh.
taarifa ambazo tunazisikia sasa hivi za mwanzoni ndo za ukweli kuliko ambazo zinakuja baadaye.
Ah.
Za baadaye huwa zinakuwa na uongo mwingi.
Mhm.
Yani za kwanza uongo mwingi. Taarifa unaopewa ni waomba jamaa mmoja yule, kuna mtu anasema oh, Prigozhin hajafa, yuko sehemu fulani, si nani amejificha. Kaambia haya, mlisema Osama hajafa, yuko wapi mpaka leo?
Mm. Mhm.
Tungeshamuona.
Eh, ndio.
Nikamwambia Putin amethibitisha kwamba bwana amekufa.
Eh. Mhm.
Sasa wewe unasema hajafa, unasimamia wapi? Kama unaishi naye nyumbani kwenu au yuko wapi? Basi bwana,
Eh.
walivyokataa basi ikawa ndo sekeseke ndo imepanda imeshuka imefika hapo alipofika.
Mm.
Jack Ma 2019 kipindi cha COVID-19 alichukua nafasi ya China, akawa anagawa misaada bana Afrika.
Mm. Mm.
Akawa anazunguka kwenye majukwaa mbalimbali, Marekani, wapi, anatoa, akawa ni motivational speaker wanasema.
Mm. Mm.
Serikali ya China ikagoma, ikamwona huyu jamaa amekuja kuaje? Yaani kama vile sasa amekuwa huru kiasi hiki kweli? Hawakumuua.
Mhm.
Walimuita na kumweka kizuizini kwa kipindi cha miezi kama 9 hivi.
Eh. Mm.
Na ile kampuni yake serikali ikaingia paka ndani ya kampuni yake, paka ndani ya kampuni yake.
Eh.
Ikawa inasimamia kabisa kampuni ya Alibaba.
Eh.
Mpaka baadaye walikuja kumwachia, na Jack Ma kweli akawa amenyooka au msikiti na ovyo ovyo, ila yupo. Ila yupo.
Mm.
Mwaka 2018 Chen Bingbing, mwigizaji mkubwa sana wa China,
Mm.
kama vile alikwepa kodi hivi kama milioni kadhaa hivi 29 za USD.
Mm.
Walimkamata mwaka kizuizini, hawakumuua, lakini yeye kwa muda fulani baadaye wakaja wakamwachia.
Mhm. Eh. Mm.
Wako wengi namna hiyo, mpaka wakuue China, mpaka wakuue. Maana kuna tatizo, huwa wanaonyaga. Mwaka 2018 mwezi wa pili, serikali ya China ilisema wafanyabiashara wote, watu wote maarufu wawe wajiunge na chama cha CCP ili waweze kuwa account vizuri.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kuna ambao walitii, kuna ambao hawakutii. Wale ambao hawakutii walichukuliwa, wakawa kwa muda miezi mitatu, wakaja wakaachiwa, baadaye wakafuata. Kwa hiyo lazima kuwe na nafasi mkuu ya kutoa.
Eh.
Mimi hoja yangu, mbali na kwamba umechambua huko, tutakusikiliza hapo kesho.
Mm.
Mimi hoja yangu ni kwamba wala sio kwamba Prigozhin hakufanya makosa.
Mhm.
Alifanya makosa ndio.
Yeah.
Na ndio nimekuwa nikizungumza kote huko. Makosa alifanya.
Mhm.
Lakini kuna bwana mmoja alinipigia simu. Huyo bwana akawa anacheka sana, anaongea afa anacheka sana.
Eh.
Anamshutumu Prigozhin kwamba hafai.
Mhm.
Anaona Urusi alifanya jambo, alikuwa sawa Putin kumuua Prigozhin, lakini akarudi nyuma kidogo katika historia.
Eh.
Akaniambia kipindi cha vita vya Uganda,
Mhm.
baadhi ya makamanda wa Tanzania walikuwa wanamtukana sana
Eh.
Nyerere kwamba kulikuwa hamna haja ya Nyerere kuvamia Uganda.
Mhm.
Makamanda hao
Yeah.
tena wanamtukana hadhara wazi wazi
Mm.
kwenye vikao wapi, yani hawamfichi, wanamtukana sana Nyerere kwamba hii nchi, hii vita vilikuwa havina maana.
Mm.
Kuingia tumeingia hasara hivi na hivi.
Kama ambavyo Prigozhin alivyokuwa anaikosoa serikali ya Urusi kwamba kulikuwa mna haja si kuingia vitani na hii nchi, kwa sababu labda pengine baadhi ya njia ambazo zinatumika kupigana na Ukraine.
Eh.
Kwanza Prigozhin anaona kabisa Urusi anapoteza muda, angeshamaliza ile nchi ile inani mapema.
Mhm. Yeah.
Na sasa jamaa akaniambia ukiwa vitani bwana,
Mm.
wanajeshi wanaona miili ya watu, wanaua watu, akili zao huwa zinafyetuka,
Mhm. Ndio.
akili zao zinakuwa haziko sawa sawa. Kwa anaweza akakusemesha tu vyovyote vile na anavyotaka yeye.
Mm. Na unakumbuka niliwahi kuongea hicho kitu. Niliwahi kukuambia nikasema Putin angemchukulia kwa sababu yule amemwaga damu huko, ameona kwa akili yake haiwezi kafanana na mtu amekaa ofisini huko kwa kina Shoigu hawa.
Unakumbuka ulizungumza siku moja.
Eh,
Sasa akaniambia, lakini baadaye Nyerere walivyokuja kurudi kutoka vitani, wale makamanda Nyerere akawaita.
eh, mhm,
Sasa walikuwa kama 20 30, akawaita.
eh, mhm,
Alivyowaita wale makamanda akawa anacheka tu, anaongea nao kile anacheka.
eh,
Anawaambia vijana, naelewa. Mzee tusamee bwana. Akamwambia msijali, kwenda amani.
mhm,
Mimi naelewa hali mlikuwa nayo na nini kwa isipokuwa akawapongeza sana. Yaani aliwapongeza zaidi kuliko kuwachukulia hatua.
mm, mhm,
Basi wale makamanda walifurahi sana, walikuwa na wasiwasi lakini Nyerere aliwapongeza sana sana sana, na ikaisha hivyo na ikawa hivyo, hakukuwa na shida nyingine yoyote ile kuanzia pale mpaka wanastaafu wengine.
mm, mm, mm.
Unamfahamu Sarakikya Mwakilembe?
Eh, Sarakikya.
Nadhani yuko hapo Gusa hapo.
Eh,
Unamsikia asikiaga Sarakikya.
eh,
Sarakikya aliwahi kufanya majaribio ya kumpindua Nyerere.
mhm,
Kuna story moja inasema kwamba Nyerere alimuita Sarakikya ofisini aliposikia kuna fununu fununu hivi za
ah, mapinduzi.
mapinduzi, akamwita ofisini.
Mhm,
Akamwita ofisini akachukua bastola, nasikia Nyerere akachukua bastola akamwekea mezani, akamwambia ni unataka kuniua?
eh,
Unataka kunipindua? Shika hii hapa nipige risasi.
mm,
Usihangaike si kwenda wapi, wewe ni shika nipige
risasi.
risasi niue basi.
Mhm,
Sarakikya akumuua Nyerere. Waliishia kuzungumza, wakazungumza, kuzungumza, wakayamaliza. Sarakikya hakufanyiwa vibaya lolote lile.
mm,
Kuna makosa ambayo Mwakilembe mtu akifanya
mhm,
kweli anastahili adhabu ya hapo hapo.
eh, eh,
Kuna makosa mengine unahitaji kumpa mtu muda.
ndio.
Tuko nje hatufahamu mengi kuhusu Urusi.
Ah,
Urusi anajua mengi zaidi.
mm,
Lakini aliyeko nje pia anaona, anakuona zaidi unavyoenenda kuliko wewe.
mhm, mhm,
Yule bwana Prigozhin, mimi nilikuwa ningekuwa ni mimi tunaongea, lakini nishauri tu kwamba huyu bwana angechukuliwa, angewekwa kizuizini
mm,
kwa muda usiojulikana, alafu baada ya hapo yangefuata mahojiano ya kipindi kirefu zaidi,
mm,
ya kipindi kirefu zaidi,
mm,
alafu baada ya hapo angefunguliwa kesi mahakamani
mhm,
kulingana na makosa aliyoyafanya. Alafu baada ya hapo mahakama ingeamua kumhukumu kwa miezi mingapi, kwa miaka au maisha au kunyongwa.
mm,
Mahakama kidogo, wananchi kidogo au raia ama dunia kidogo isingekuwa na mashaka mashaka sana na wewe,
mm, eh,
kwa sababu tayari mahakama imethibitisha. Ndiyo kuwa na minongono kidogo, lakini hii ingechukua mwaka mmoja au miaka miwili, alafu ndio ungemhukumu sasa.
mhm,
Nadhani hatua ya kwanza kabisa ya kufungulia kesi ilikuwa inafaa zaidi.
mhm,
Hii isingeleta sintofahamu za hapa na pale na nini, sababu na Putin anafanya hivi, nadhani anafanya hivi, lazima unajua Prigozhin ni mbuzi wa kafara.
eh,
Yaani wamemtoa kafara Prigozhin kwa wale waliobaki wengine wasije wakafanyaje, wakafanya hayo makosa kadha wa kadha.
mm, kweli. Ah,
Surovikin amevuliwa vyeo vyake vyote,
mhm,
baada hapo itakuwa ni kesi inafuata.
mhm,
Lakini kumbuka Mwakilembe hajafa Prigozhin peke yake, wamekufa viongozi wote wa Wagner, wale wa juu wote na mwanamke mmoja, wote saba.
mhm,
Maana tunamzungumzia Prigozhin, hajafa Prigozhin peke yake, wamekufa wengi.
Mhm. Eh.
Sasa hizi approach namna hii, nikasema mimi kuna maadui wa Urusi ambao ni wa magharibi, alafu wako wapinzani wa Urusi ndani ya Urusi.
Ehe.
Sasa kuna watu ni wapinzani wa Vladimir Putin lakini sio wapinzani wa Urusi.
Mm.
Kuna watu ni wazalendo kabisa wa Urusi lakini sio wazalendo kwa Vladimir Putin
Mhm. Ndio.
kwa sababu ya tofauti za hapa na pale. Prigozhin anadiskasiwa dunia nzima. Wanayemzungumzia wa Putin kamuua sio sisi IBM Channel ama MBM Channel.
Mm.
Ni dunia nzima ndo hoja ambayo ipo hapo dunia nzima kwamba Putin kamuua kwa sababu kafia kwenye ardhi ya Urusi.
Mm. Mhm. Mm.
Kafia kule, hajafia mahali, hajafia Afrika ya Kati alikokuwa, hajafia wapi, amefia katika ardhi ya Urusi.
Mm.
Kwa hiyo kuna nafasi ndogo sana kusema kwamba aliyemuua ni Marekani.
Mm.
Ndogo sana. Na pia ile ndege imetunguliwa au ilikuwa bomu kama wanavyosema, ndege ikalipuka.
Mm.
Lakini makamanda wote saba. Wote saba.
Okay.
Wote saba wa ngazi za juu. Maana wanaotajwa ni wawili tu, Utkin na Prigozhin.
Yeah.
Wako wengine saba hapo, sio watano hapa katikati.